Mheshimiwa Rais, tunasikia maneno mengi ambayo yanaonyesha kabisa uvunjifu na utovu wa nidhamu. Haya maneno tunawatuma waandishi, watumieni wao viongozi wa juu. Kama walielewa, basi wasenge kashifu maendeleo yaliyopo na badala yake wengeyasifu. Lakini kwa kutokuelewa, sisi tulidhani na tulichotambua ni kwamba wenzetu walipokuwa pale ndani ya serikali ya pamoja, tuliamini 100% kwamba kumbe wao wanamsaidia rais wa Zanzibar, lakini mambo yamekuwa tofauti. Kwa nini yanapotekelezwa haya mambo wao wanakuwa na maneno machafu? Haya ndiyo yaliyotuthibitishia kwamba kumbe hawana mchango hata 2% katika maendeleo yanayofanyikana sasa hivi. Sasa kama walifahamu kama kukashifu ni mbaya, basi wasingefanya kashfa, lakini wangemsifu. Sasa kama tunavyoona wachezaji mpira wanapofungana hupeana mikono wakaondoka, lakini washabiki ndio ambao hutiana kwiri. Lakini tunachokiomba, tunatoa nasaha zetu kwa viongozi wa juu kwamba waendane na Dr. Mwinyi juu ya kutunasihi.
Oktoba tunatiki.